So dakta mtazamaji, natumai kwamba Jumanne yako imekuwa njema na yenye matumaini makubwa. Ni jioni nyingine njema na teule. Mimi hapa kuweza kuungana nawe ndani ya Mizizi ya Habari ni kupashe taarifa tulizokuandalia siku ya leo, ikiwemo za kitaifa na zile za kimataifa. Lakini kwanza tupate vidokezo.
Serikali yaongeza muda wa hoteli kuhudumu kwa watu 133 wakitangazwa kuambukizwa virusi vya korona. Wakazi wa Mwingi kaunti ya Kitui walalama kuhusu usalama baada ya mlinzi wa duka kuuliwa usiku. Bunge la Seneti laandaa kikao cha kwanza kujadili hatima kung'atuliwa kwa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. Mahakama ya michezo kutoa uamuzi kuhusu kurejelewa kufutiliwa mbali kwa ligi ya soka nchini KPL.
Nafahamika kama Chris Sambu na mtangazaji katika lugha ishara ni Moses Gitonga. Tuandamane hadi tamati. Tukianza taarifa zetu ni kwamba serikali imetoa kibali kwa hoteli kuhudumu hadi saa 1:30 jioni katika mikakati ya hivi punde ya kurejelea hali ya kawaida kwenye sekta hiyo. Hata hivyo, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameonya dhidi ya ukiukaji wa masharti yaliyowekwa kukabili maambukizi ya virusi vya korona. Watu zaidi 133 wametangazwa kuambukizwa virusi vya korona Jumanne ya leo, idadi ya maambukizi nchini ikifikia 3860.
Baada ya malalamishi kutoka kwa wahudumu kwenye sekta ya hoteli kutaka kuongezewa muda wa kuhudumu, Wizara ya Afya imetangaza rasmi kwamba maeneo ya migahawa yatasalia kuhudumu hadi saa 1:30 jioni, kando na ilivyo sasa ambapo hoteli na migahawa inahudumu hadi saa 11:30 jioni.
The operators are advised, however, that they must adhere to protocols that are provided at the Ministry of Health website. And we have also said that all restaurant workers must be tested prior to the opening of any restaurant or prior to the re-establishment of any restaurant. But we have also, from today, changed the protocol that once tested, a hotel or restaurant worker will not need another test in the 14 days that we have been giving them.
Kulingana na waziri wa afya Mutahi Kagwe, hatua hii imeafikiwa baada ya wahudumu kuonyesha kuzingatia kanuni zilizowekwa kukabili maambukizi ya korona ndani ya hoteli. Hata hivyo, waziri Kagwe ametangaza kuwa endapo hoteli zitakiuka masharti yaliyowekwa, basi serikali itafutilia mbali leseni zao za kuhudumu.
Wakati kulikuwa na quarantine mahotelini, kuna hoteli mbili ambazo wafanyikazi wa mahoteli ndio waliambukiza wale ambao walikuja hiyo quarantine. We would not be able to open the restaurants if the restaurant owners and those who work in restaurants were not behaving in a manner that they are. We have not noticed any positive cases because of opening the restaurants, because they are observing the rules.
Hatua ya kuongezewa muda kwa huduma za hoteli na wadea wakati ambapo serikali inazidi kujikuna kichwa kuhusu kurejesha shughuli za kawaida. Hii ni baada ya maambukizi ya virusi vya korona nchini kuzidi kuongezeka, wakati Wakenya wameshutumiwa kwa kukiuka baadhi ya masharti.
Let me emphasize, bars are not open. Bars are not open. We are talking about the restaurants so that people can be able to get something to eat even as they head for home in the event that that is what they wish to do, and also to give a bit of a lifeline to our restaurants and tourism facilities, because we know that they are going through a very difficult time.
Jumanne ya leo watu zaidi 133 wametangazwa kuambukizwa baada ya sampuli 3255 kufanyiwa vipimo. Katika maambukizi ya leo, kaunti ya Nairobi imerekodi maambukizi 86, Mombasa 27, Kiambu 7, Busia 5, Murang'a, Kilifi, Kajiado na Migori zikiwa na visa viwili kila kaunti, nayo kaunti ya Machakos ikiwa na kisa kimoja. Watu 40 hata hivyo wametangazwa kupona virusi vya korona, idadi ya waliopona nchini ikipanda hadi 1328. Hata hivyo mtu mmoja amefariki na kufikisha idadi ya maafa kuwa 105. Chris Sambu, KUTV, Nairobi.
Wakenya pamoja na serikali leo wametambua maadhimisho 29 ya siku ya kimataifa ya mtoto wa Kiafrika, huku Wizara ya Afya ikizindua hatua mpya ya kukinga na kunyonyesha watoto wakati wa janga la COVID-19 hapa nchini. Watoto wenye umri wa chini ya miaka 2 hawapaswi kuvaa barakoa kwani watatatizika kupumua.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Wizara ya Kazi na Huduma za Kijamii imeunga mkono siku ya kimataifa ya mtoto wa Kiafrika mwaka huu inayoadhimishwa kila siku ya 16 mwezi wa Juni kila mwaka tangu mwaka wa 1991 kwa kutoa bidhaa bora za huduma ya afya ya watoto licha ya janga la korona kuenea nchini.
Having realized that immunization is coming down because of the COVID, we have enhanced IPC practices at the child welfare clinics to make sure that the caregivers are assured of their children coming for immunization without having to get the COVID. We have made sure that the scheduling of appointment is in such a way that we avoid crowding, especially in the public facilities. And also, we have made sure that those staffs who are attending the children in these clinics have their temperatures taken every morning.
Wizara ya Afya inajali mpango wa kunyonyesha watoto ikiwasifu kina mama wanaohifadhi afya na kuchukua safari ya kunyonyesha ya miezi 6 na baadaye kudhihirisha taratibu salama za kunyonyesha.
In this phase of COVID, I want to encourage mothers, even when you are found to be COVID positive, to continually breastfeed, but make sure that you are putting on, you wear a mask, and then you have minimal contact with the child, meaning that when you are not breastfeeding, it is good for that child to be taken care by somebody else, not you, to avoid infection.
COVID-19 imeongeza kiwango cha vifo vya watoto wachanga nchini kote na Afrika kwa jumla. Utekelezaji wa tahadhari za hospitalini utapunguza maafa haya.
Healthcare workers who have been capacity built to make sure that they provide working, provide they are given capacity building in managing the newborn units to make sure that the outcome of the sick neonates is good. And also we have scaled up one of our very high impact intervention called Kangaroo Mother Care for those who are born premature. And lastly, that we use chlorhexidine in the cord care that reduces infections during this very fragile time.
Wakenya walipojiunga na biashara ambayo ilitokana na COVID-19 ya utengenezaji wa barakoa na vitakatishi, wanabiashara wachache sana walizingatia zitatumiwa na watoto chini ya umri wa miaka 5.
During this time of COVID, children under 2 years are not recommended to put on a mask because they actually reduce the oxygen supply. The under 5 year children in his personal space, that is in a car, home, should also not wear masks because this is to avoid suffocation because they may tend to sleep.
Wizara ya Afya pia imetangaza usaidizi wa bure wa kisaikolojia kwa walezi na watunzaji wa watoto iwapo watahisi wana shida za kiakili au kuzidiwa kwa njia yoyote wakati huu. Grace Josephine, Runinga ya KU, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba jinsi mazishi yanashughulikiwa wakati wa mlipuko wa virusi vya korona nchini imezua mchecheto, kwani miili fulani inazikwa halahala tofauti na mingine, wakati serikali inadhibiti msambao wa virusi vya korona katika amili ya kuwapa buriani marehemu. Kwa sasa mazishi zushi ya msanii wa Ohangla Bernard Onyango wikendi iliyopita yamechochea hasira za wasanii wenza wakitetea dhidi ya wanasiasa ambao wamewatenga wakati wao mgumu.
Maswali bila majibu yanapaa angani kuhusiana na kifo na mazishi ya upesi upesi ya msanii wa mziki aina ya Ohangla Bernard Onyango maarufu Abeni Jachiga kutoka eneo pana la Nyanza magharibi ya Kenya. Kundi la wasanii wa mziki wa Ohangla wameungana kukashifu namna marehemu msanii mwenzao alizikwa.
Uwe na jina kubwa, usidharau wasanii. Hata uwe na gari kubwa, usidharau wasanii.
Kwa moto huo huo, waimbaji hawa wameonyesha cheche za hasira dhidi ya viongozi kutoka Nyanza kwa kuruhusu tukio hilo kufanyika. Wakizungumza na wanahabari katika jengo la biashara la Shujaa Embakasi Mashariki, waimbaji hawa wenye ghadhabu wanasema wamevunjwa moyo na viongozi ambao waliimba kuwapigia debe kushinda uchaguzi.
Hatutaki kuona nyimbo zetu mnapiga kwa shughuli zenu za kisiasa. Hatutaki.
Mtuambie kwa nini mumezika Abeni Jachiga kama umbwa? Why? We want to know.
Mbona msanii akazikwa hivyo kwa uchungu, kwa giza, hata bila taa kama maskini? Kwa sababu tunalia hii umaskini ya wasanii, tunajaribu kama wasanii tunashikana. Tafadhali viongozi wetu pia mshikane na sisi, kwa sababu kama ni kiongozi wakati anasimama, anasimama na jina ya mwanamuziki anamuinua juu. Na I think kama sio mwanamuziki kuinua viongozi hawatajulikana, ama ni uongo?
Tumia wakati mnatuhitaji, mnatutumia. Mwingine akishatoka hadi mnapigiwa simu hamwezi tusaidia. Ikifika ni wakati tunataka usaidizi wenu, hamko na sisi, lakini wakati mnatutaka mnatutafuta mpaka kwa manyumbani zetu. Sasa hakuna mziki wetu mtatumia kwa hizo masiasa zenu.
Aidha, wameteta kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwa hawajapata fedha alizotoa kusaidia wasanii wakati mgumu wa korona. Marehemu msanii Abeni Jachiga alizikwa na polisi alfajiri asubuhi nyumbani kwake Chiga, kaunti ya Kisumu, baada ya wakazi kuzuia mazishi Ijumaa. Nikiripotia KUTV, Motegi K. Martin.
Tukiachana na taarifa hiyo na kusonga mbele ni kwamba katika kutekelezwa kwa kafyu kudhibiti virusi vya korona nchini, wanabiashara wa Mwingi katika kaunti ya Kitui wanalia kwa sababu wakati ambapo wako nyumbani wezi wanatawala usiku na kuvunja majengo ya biashara zao. Babu wa duka la M-Pesa ameuliwa kwa kukatwa na panga na majambazi. Kwa habari kamili huwapa mseto wa habari.
Wakazi wa Mwingi katika kaunti ya Kitui wanaishi kwa hofu kwa sababu ya kudorora kwa viwango vya usalama hasa barabara kuu ya Thika Garissa. Jumatatu asubuhi, askari gongo wa biashara aliaga dunia baada ya kuzidiwa na majeraha ya kuchinjwa na panga na watu watatu. Komanda wa polisi kaunti ndogo ya Mwingi ya Kati, Peter Mutuma, anasema asasi za usalama ziko mbioni kukabili wezi ambao wamekuwa wakihangaisha wakazi usiku wanapotekeleza amri ya kafyu.
Wakapata watchman ambaye alikuwa in charge hapo, wakamkata na panga, but other watchman responded na wakaita those officers who were on patrol. They responded very fast na hao wakora walimanage kutoroka.
Mwenye aliuawa leo ni baba yangu. Sasa nashangaa kwa nini tunapunguza mapema alafu watu wanabaki wakiuawa na wezi.
Hivyo mimi kukuja nimekuta mlango iko wazi ya M-Pesa, nikakuta damu ya soja hapo. Sasa kutoka hapo na saa hiyo stima zimewaka kuwaka.
Ni hapa hapa tu. Kozi hakuna mtu anaweza toka Nairobi akuja atuimbie hapa Mwingi. Ni watu hapa hapa tu.
Haya yakijiri, serikali ya kaunti ya Nyeri inashughulikia familia zaidi ya 10,000 wanaopata taabu ya kujikimu wakati ambapo mlipuko wa virusi vya korona umeyumbisha uchumi. Kwa mujibu wa gavana Mutahi Kahiga, mpango huu unalenga familia zisizojiweza katika kaunti ndogo 8 kwenye eneo hilo.
Nyeri County has been selected as among the 10 counties that we are taking directly as part of this donation. We brought here today, Your Excellency, 13 tons of maize meal, that is 550 bales, worthy 780,000.
Our initial set aside is 10 million Kenya shillings. That is now being boosted by what is being given by our partners. So that is the kind of money we are talking about, and that is in the budget that is ending June 30th.
Wakati huo huo, viongozi wa kisiasa kaunti ya Isiolo wamekutana na kikosi cha usalama katika kaunti hiyo ili kutafuta suluhu ya kumaliza jinamizi la biashara ya mihadarati. Kumeibuka suala la kuzidi kwa usafirishaji wa vileo kama bangi kutoka Isiolo hadi miji mingine kama Nairobi.
Bangi imeharibu watoto wetu, kete imeharibu watoto wetu. Tumesema sasa tutakuwa na common approach ya kupigana na haya mambo, tukiwa na viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wa county, sisi watu wa national government, wale ambao ni watu wa kuchaguliwa ma elected leaders, lakini tutataka tuende mpaka mashinani pia tuhusishe hata mwananchi wa kawaida.
Tumeangalia dawa ya kulevya ni aina mbili, kuna zile zinaendelea tangu zamani ndani ya Isiolo, bangi, kete na mambo kama haya, lakini sasa kuna biashara kubwa kubwa ya madawa ambayo inatoka pande ya Ethiopia kupitia Marsabit, kupitia Isiolo, sehemu za Merti, kupitia Gotu na mpaka Meru na kuelekea kule.
Hivi karibuni maafisa wa GSU wawili walikamatwa kwa kusafirisha bangi kutumia gari la polisi katika eneo hilo. Laban Shaban, KUTV.
Mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Kitui ya mlinzi kuweza kuuliwa ndio inatuzalishia akiba ya neno siku ya leo, ambapo siku ya leo tunaangazia neno askari gongo, ikiwa na maana kuwa ni mlinzi wa mlangoni, angalabu huwa na fimbo. Matumizi katika sentensi, unaweza ukasema kwamba askari gongo wanapitia wakati mgumu wanapolinda biashara usiku. Na baada ya akiba ya neno, mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, manake narejea na taarifa zaidi.
The Juakari operators and others, our saloonists, our mamboga, our barbers, our economy to a large extent depends on you. We cannot allow Kenyans to die because of non-distancing in any sector. So those of you who are carrying out the hair cutting business in barber shops, in saloons, I am appealing to you today. Ensure that social distancing, fumigation of your working places, masks are used at all times. Just assume that everybody is positive and now deal with that situation. Participation of our citizens in the fight against the disease would be our key success factor.
APRT Sacco is financially transforming Africa.
Welcome to APRT Sacco. At APRT Sacco, we offer job opportunities, internship, training, attachments to graduates from various colleges and universities. We enable Kenyans to earn a living as we financially transform Africa together.
Are you a member of APRT Sacco who wants to buy a car, land, house, expand your business, or even pay school fees? Talk to us. To join APRT Sacco, buy shares for as little as 100 shillings and get your share certificate when your shares amount to 5,000 shillings. Join APRT Sacco through M-Pesa by sending money to till number 666741. APRT Sacco. Enjoy the power of many.
Naam, karibu mtazamaji, tuweze kuangazia taarifa zaidi, ambapo tunaangazia taarifa ambayo imejiri hivi punde dakika chache ambazo zimepita, ambapo mchakato wa kuamua hatima ya gavana Anne Waiguru umejadiliwa hii leo katika bunge la Seneti, huku maseneta wakionekana kukinzana kwa misingi ya kisiasa. Idadi kubwa ya maseneta wamependekeza kubuniwa kamati maalum ya wanachama 11 kuchunguza madai ya wawakilishi wadi waliopitisha hoja ya kumng'atua gavana Anne Waiguru kutoka mamlakani.
Order.
Mr. Speaker, on a point of order.
Order. We must conclude. Order, order.
But Mr. Speaker, you told me you'll give me a chance.
Senator Murkomen, I have given you a lot of time.
On a point of order.
Please, please.
It's a point of order, Mr. Speaker.
Senator Leader, can you conclude? I'll give you, can you conclude?
Point of order, Speaker. Point of order, Mr. Speaker.
Conclude, Senator.
Kikao cha Seneti hii leo kilikuwa na mvutano mkubwa si haba, mgawanyiko ukiibuka miongoni mwa maseneta kuhusu iwapo hoja ya kumng'atua gavana Anne Waiguru ishughulikiwe kupitia kamati maalumu au maseneta wote. Migawanyiko ya vyama ikishamiri katika kikao hicho cha bunge, baadhi wakionekana kukinzana.
Mr. Speaker, you are correct. You are right. We must tell the public the reason why there is a clamor here between whether it's the plenary or whether it's the rest of the House is because the senators who are here know very well that if a committee is chosen and for whatever reason they don't, they go and clear the governor, that is the end of the matter.
Orengo to impute improper motive in this house when we know very clearly that the impeachment motion has been brought by the County Assembly of Kirinyaga. So for him to continue lecturing here on nonsense, basically, it is inappropriate.
Ingawa kiongozi wa ODM Raila Odinga alidai kuwa hatahusika kivyovyote kumwokoa gavana Anne Waiguru kutoka kwa shoka la wawakilishi wodi kaunti ya Kirinyaga, wandani wakuu wa Odinga wakiongozwa na seneta James Orengo wameonekana kuunga mkono kamati maalum.
Hello, start. Close the doors, close the doors, let's start, you know.
Some people have done so well, they are not looking for justice, they are looking for somebody's head. And that head is not for Salome. That head is for somebody. Waiguru's head Is being asked for not by the county assembly. I can tell you, and I have the evidence.
Seneta wa Kirinyaga Charles Kibiru hata hivyo ameorodhesha kuwa ni hatari kwa hoja ya kubanduliwa kwa Waiguru kujadiliwa na baadhi ya maseneta, kwani huenda ufisadi ukasheheni.
I can tell you, we are no fools. We did not come to Nairobi the other day. We know what has been happening. That one you can take to the bank.
Kitendawili kikijiri kuhusiana na haki, sasa kama kamati maalum ya wanachama 11 itachunguza madai dhidi ya Waiguru. Kulingana na sheria za kaunti, kipengee cha 33 ibara ya 6, ikiwa kamati maalum ya kumchunguza gavana itapata madai dhidi yake si ya kweli, basi hoja ya kumng'atua gavana huyo itabatilishwa. Ikiwa kamati hiyo maalum itapata na hatia, basi kamati maalum itawasilisha ripoti mbele ya bunge la Seneti, maseneta wote wakipewa fursa kupigia kura ripoti hiyo.
Shakespeare said, "Though this be madness, there is a method to it." This senator has found a method to interrogate serious, intricate issues. If we walk away from such methods, which ourselves have agreed to do them, I expect all the chairpersons of committees to resign.
Watakaokuwa katika kamati ya kumwokoa gavana Anne Waiguru ni pamoja na seneta wa Nyandarua Mwangi Kithiomi, seneta Michael Mbito, seneta maalum Abshiro Halake, seneta Anuari Oloitiptip wa Lamu na seneta maalum Beth Mugo. Upande wa NASA waliopendekezwa ni pamoja na seneta Kakamega Cleophas Malala, seneta maalum Beatrice Kwamboka, seneta maalum Judith Pareno na seneta wa Homa Bay Moses Kajwang na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo. Gavana Anne Waiguru aliona kivumbi baada ya wawakilishi wodi 23 kati ya 33 kupitisha hoja ya kumwondoa afisini kwa tuhuma za ufisadi, ubadhirifu wa pesa za umma na matumizi mabaya ya mamlaka yake afisini. Irene Mwangi, KUTV.
Tukiachana na uongozi wa Kirinyaga sasa na kuangazia taarifa za kimataifa ni kwamba baada ya mlipuko wa virusi vya korona kuripotiwa nchini, mchakato wa elimu wa kawaida ulisimamishwa na shule kufungwa. Sasa masomo yanaendelea mitandaoni, ila wanafunzi wengi kutoka shule za umma watabakia kwani wanashindwa kufikia elimu dijitali kama wengine wa shule za kibinafsi.
Shamira Otieno, mtahiniwa wa darasa la 8 mwaka huu, amekosa kutimiza matarajio ya elimu kutokana na hali ngumu inayomkodolea macho katika mtaa wa Majengo jijini Nairobi. Mojawapo ya sababu kuu ni mlipuko wa virusi vya korona vilivyosababisha serikali kufunga shule zote nchini ili kuzuia maambukizi. Serikali iliweka mikakati ya kuendeleza elimu licha ya shule kufungwa na hata kushirikiana na kampuni ya mtandao wa Google ili kufanikisha elimu kwa wanafunzi. Lakini kwa Shamira, juhudi za serikali zingali zinasalia kuwa ndoto.
Unasikia huku nje kuna watoto wengine wanasoma through hizi mavitu za juu sahi, hizi ma internet, simu hizo. Na mimi yani najiulizanga kama mi pia naweza fika level ingine one day nisome kwa hiyo.
Hatua chache, kadhia ya Marita Mutiwa ni sawa na ya Shamira. Marita pia ni mtahiniwa wa darasa la 8. Anahisi kuwa wanafunzi wanaosomea kupitia mitandao watafaulu zaidi kuliko wanafunzi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za mitandao.
Juu wakati tunaenda kufanyia KCPE, nikianguka ndaanza kulaumiwa, na mimi ningependa nisaidiwe wakati nasoma hapa, nikuwe na mtu mwingine kama cha ndo hii, kama hii swali nielewi, nimuite nimwambie hii sielewi.
Hisia za wanafunzi hawa zikiwakeketa maini wazazi wao wanaohisi kuwa hali ngumu ya maisha haijatoa fursa bora kwa wanao kwa miongoni mwa watoto wengine waliopiga hatua za kutumia teknolojia.
Kama mimi sina uwezo wa kusomesha mtoto kupitia kwa TV. Sina uwezo wa kusomesha mtoto kupitia kwa simu. Hao watoto wanaendelea na masomo na wengine wako kwa nyumba. Wakati wa mtihani, hao watoto watakuwa pamoja.
Saa zingine mnaweza kuwa umemwambia nini afanye revision kivyake, huku stima ni zile za kupotea, saa zingine inakaa wiki.
Inabidi mtumie candle. Mimi kama Mama Samira, mimi ni single parent. Sasa siwezi ku afford candle ya Samira asomee tena, na pia ni afford candle ya kuweka light kwa nyumba.
Wandede Mbago ni mmoja wa wanafunzi waliobahatika kutumia teknolojia kusomea nyumbani, wakati mwingi akisaidiwa na mzazi wake kila mara mtandao wa intaneti ukifeli.
Mwalimu akimaliza saa zingine huko shuleni unaweza mfuata umuulize maswali, lakini huku saa zingine kuna kuanga na internet huwa inasumbuanga saa zingine.
Unavyojua kama una internet, kwa wazazi ambao wamefaulu na unahitajika kutumia data, inakuwa ni changamoto kubwa kwa sababu utanunua chakula ama utanunulia mtoto data atumie, unaona?
Nakutana na mwalimu mkuu wa shule ya Child Survival katika mtaa wa Majengo. Anasikitika sana hali wanayopitia watoto wanaotoka katika jamii maskini katika kufanikisha masomo yao.
Baadhi ya wazazi hali yao ya mapato inakuwa ni duni, kwa hivyo kufikia ule mwelekeo na lengo ya kutumia dijitali na teknolojia mpya inakuwa ni jambo nadra sana kwao.
Tangu janga la korona kubisha hodi huku taasisi za elimu zikifungwa, kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya wakuu wa elimu kuhusu iwapo shule zifunguliwe au la. Baadhi ya wazazi walio na wanafunzi watakaotahiniwa wakitaka serikali kufungua shule. Mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 inatarajiwa kufanywa mwezi wa 10 mwaka huu kote nchini.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunachukua mapumziko mafupi kisha tuangazie taarifa za michezo. Naam, karibu tuangazie taarifa za michezo. Mashabiki wa soka ulimwenguni wamefurahishwa na hatua ya kurejesha ligi za soka zenye umaarufu ulimwenguni kama vile Bundesliga na hivi punde La Liga, huku ligi kuu Uingereza ikitarajiwa kurejelea hapo kesho mechi dhidi ya Aston Villa na Sheffield United, huku mabingwa watetezi Manchester City wakishuka kiamboni kupambana na Arsenal. Haya na mengine huwapa mkusanyiko wa michezo ulimwenguni.
Mashabiki wa soka wanaendelea kupongeza hatua ya kurejesha michezo ya ligi zenye umaarufu barani Ulaya, ambapo La Liga ilianza juma lake la kwanza katikati na mwishoni mwa wiki ili kumalizia michezo ya msimu wa mwaka 2019 2020. Mbio za ubingwa bado zinaangalia timu za mahasimu Real Madrid na Barcelona ambazo kwa pamoja zilishinda michezo yake yote ya mwishoni mwa juma. Real Madrid iliifunga Eibar magoli 3-1 hapo jana Jumapili, huku Barcelona ikivuna mabao 4-0 dhidi ya Mallorca katika mchezo uliopigwa siku ya Jumamosi na kuifanya iendelee kuongoza ligi kwa pointi 2. Mchezo wa klabu ya Real Madrid ulifanyika katika uwanja wa Alfredo Di Stefano na kuwa mchezo wa kwanza wa klabu hiyo katika kipindi cha miezi mitatu ambayo ligi ya La Liga ilisimama kutokana na virusi vya korona. Kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane alitumia wachezaji wote wa akiba kwa ushindi huo. Real sasa imefikisha pointi 59 baada ya kucheza michezo 28. Kwa sasa Real wanatumia uwanja wa timu B kwa sababu uwanja wa Santiago Bernabeu unafanyiwa matengenezo na imekuwa si jambo la kusumbua kwa sababu uwanja wa Di Stefano unachukua mashabiki 6,000 na katika kipindi hiki cha ligi mashabiki hawaruhusiwi kufika uwanjani. Klabu ya Atletico Madrid ya Uhispania inayoshiriki ligi ya La Liga inaonyesha nia ya kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Uruguay kutoka klabu ya Paris Saint-Germain ya Ufaransa, Edinson Cavani na Thiago Silva ambao wanatarajia kuondoka katika klabu zao katika kipindi hiki cha majira ya joto. Mshambuliaji wa Uruguay Cavani mwenye umri wa miaka 33 kwa sasa amekuwa akichezea PSG toka mwaka 2013 akitokea Napoli ya Italia, na kipindi chote alichokuwa klabuni hapo ameifungia klabu hiyo magoli 200 na kuwa mshambuliaji aliyefunga magoli mengi zaidi katika historia ya klabu hiyo toka ianzishwe. Kwa upande wake mchezaji Thiago kutoka Brazil alisajiliwa kutoka klabu ya AC Milan ya Italia mwaka 2012. Klabu ya PSG imefuzu kuingia hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Ulaya baada ya kuifunga klabu ya ligi ya Ujerumani Bundesliga Borussia Dortmund.
Na ligi ya Uingereza EPL inakaribia kurejea hapo Juni 17 kufuatia kusimama kwa muda wa miezi mitatu kutokana na virusi vya korona. Kwa sasa hali katika ligi hiyo imebadilika, ambapo kwa baadhi ya timu zimefanikiwa kuwapata wachezaji wake ambao walikuwa ni majeruhi wakati ligi inasimamishwa, ambapo baadhi ya timu vilevile zimefanikiwa kupata muda wa kujipanga upya, huku Liverpool wakiwa katika mikakati ya kushangilia ubingwa bila shamra shamra kubwa ama kimya kimya, ambapo wakati huu juhudi za usalama zinafanyiwa kazi, mashabiki hawataruhusiwa kwenda uwanjani kushangilia timu zao zaidi ya kuziangalia kupitia televisheni ama njia nyingine ya mtandaoni. Siku ya Jumatano, klabu ya Manchester City itaikaribisha Arsenal, huku Aston Villa ikipambana na Sheffield United. Ni katika kurejea kwa ligi ya Uingereza EPL.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kufunga virago zangu na kuweza kuondoka. Tufanye hivi hapo kesho tena saa 1 juu ya alama. Nafahamika kama Chris Sambu na mtangazaji katika lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Kwa wote ambao waliweza kufanikisha matangazo haya, tunakutakia usiku mwanana na kwaheri.
Funeral announcements brought to you by Kenyatta University Funeral Home. Last respect with dignity. Funeral announcements brought to you by Kenyatta University Funeral Home. Last respect with dignity. Funeral announcements brought to you by Kenyatta University Funeral Home. Last respect with dignity. Funeral announcements brought to you by Kenyatta University Funeral Home. Last respect with dignity.
I am Monene Irene Njoki.
My name is Kiragu John.
Amka, ah! Is this? What is this? Why are you cheating on me, Sam? Have you been cheating on me? Do you want to deny it? Who the texting you this early in the morning akikuita babe? Acha kujifanya. Na usiniulize maswali ya ujinga. Why is this texting you early in the morning akikuita babe?
Back cheating on me, eh?
Cheki.
With whores. Really, Sam?
Cheki.
Really?
Cheki, calm down.
Nini, cheki, cheki, nini? Are you going to say
Calm down. Siwezi kuelewa if you shout. Just calm down.
Sam, explain what the you've been doing.
Alafu
What have you been cheating on me? Huh?
sikuelewi. Fanya hivi. Lower your tone.
Sam, I do not care.
Lower your tone.
I do not care. Don't talk about my tone. Wacha ni shout majirani wajue I'm dating.